Stahili, karibu sana na Mungu akubariki. Najua unatoka mbali, Mungu akutendee mema. Naomba tukasome hiyo kitabu ya First King chapter 18 verse 20. Topic ya leo inatuonyesha venye Mungu anatupatia nguvu. First King chapter 18 verse 20. Pale tunaonyeshwa nguvu za Mungu wa ukweli na kushindwa kwa miungu. Amen. Ile miungu inakuinukia haina nguvu kama uko ndani ya Mungu. Mungu ako na nguvu kuliko miungu. Amen. Hata watoe sadaka, sadaka yako inanena na inateketeza. Amen. Kama uko ndani ya Mungu wa ukweli, Mungu anaenda kunena jambo. Tena kuna kitu nilikuwa nimesahau. Nashukuru sana yule kijana tulikuwa na yeye Sunday service, anatembea, hata sijui ni kwa nini hawakuingia kanisa. Niliacha wakiingia, tumetumiwa picha pale, anatembea peke yake. Alisimama sijui Friday ndio aliniita akaniambia auntie, huyo ni wa in-law, ni wa sister in-law. Akaniambia auntie, nimesimama. Nikamwambia ati umesimama? Eh. Unaweza kutembea? Akaniambia nitajaribu. Nikaomba na simu nikamwambia tembea. Alitembea kutoka hiyo siku, saa hii anatembea. Naamini kesho ataenda shule. Hata sijui ni kwa nini hawakuingia siku ya leo. Wenye waliona huyo mtoto hakika wako na ushuhuda wakisikia ametembea. Haikuwa kitu rahisi. Huyo mtoto amepikwa picha ya 30,000. Ilikuwa 17, ukihesabu gharama yote wametumia hata nyingi kuliko hizo. Lakini haikuonekana ugonjwa. Na wakati aliingia kwa hii madhabahu akapona, akatembea. Wenye tulikuwa mko na ushuhuda. Tukae ndani ya Mungu, usiwe na haraka, usiwe na kuharakisha. Huyo mtoto nimeombea sijui 1 month. Tangu shule sifunguliwa hajawahi enda shule. Nikaambia wazazi wake tukae ndani ya maombi na Mungu atatenda. Siku ikifika ametembea. Saa hii anatembea. Alikuwa paralyzed. Si mlikuwa mnaona hakuwa na nguvu? Lakini Mungu akampatia nguvu. Siku ya kusimama Mungu alisema hata mzazi wake hatajua. Watamkuta ameshasimama, na hiyo ndio ilitimia.
Amen.
Mungu alitabiri akasema hii wiki ilipita atatembea. Friday akasimama akatembea. Haleluya. Si huyo ni Mungu wa ukweli? Nashukuru Mungu. Twende kwa hiyo maandiko ndio upate nguvu ya kukaa kwa hii dunia. Ujue kukaa kwa Mungu wa ukweli kutakupeleka mbali. Naomba Sara ukanisomee hiyo maandiko kwa haraka. Hiyo chapter First King page 335. 20. Kanisa tusikilize vizuri, itasomwa na Kikamba na nita interpret na Kiswahili.
Kukilany'a vinya kĩĩmanĩ kya Kalimeli. Kwondũ wa ũu Aavu atũmana ana onthe ma Isilaeli, na oombany'a athani kĩĩmanĩ kya Kalimeli. Na Eliya athengeea andũ onthe, na akũlya, mũkaendaa mũkĩthũa katĩ wa ngalĩ ilĩ ĩvinda yĩana ata? Ethĩwa Yeova nĩwe Ngai, mũatĩĩei; ĩndĩ ethĩwa nĩ Mbaali, mũatĩĩei ĩndĩ. Na andũ matyaamũsũngĩa ndeto.
Amen.
Nĩvo ĩndĩ
Fika hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mtumishi wa Mungu Elija. Elija alikuwa mcha Mungu. Tena Elija alikuwa nabii. Elija alikuwa nabii wa Mungu wa ukweli. Alikuwa anatumika sana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Na siku moja wana wa Israeli, kuna wale walikuwa wanaabudu mifano. Sasa Elija mtumishi wa Mungu akawauliza, mtakuwa mkienda na njia mbili Kwa muda mgani? Kama ni Mungu wa Baali, mwabudieni Mungu wa Baali. Kama ni Mungu wa ukweli, simameni na Mungu wa ukweli. Haleluya. Na wale watu, maandiko inasema hawakumjibu, walinyamaza. Siku ya leo tunafundishwa kwa kusimama na njia moja, kwa kusimama na njia ya Mungu aliye uhai. Kuna watu ambao wakati wa mapito wanaenda na njia mbili. Kama mtu amekondesha, mtu wake ako hospitali, ako na mganga ambaye anaenda kwake, na ako kwa Mungu, ako kwa kanisa. Na ndio wana wa Israeli, Elija akawauliza, hakika kujifanya mtaenda nako wapi? Kwa muda mgani? Haleluya.
Amen.
Kama ni miungu, abudieni miungu. Kama ni Mungu wa ukweli, abudieni Mungu wa ukweli. Haleluya.
Amen.
Kama ni wokovu na unataka Mungu akushindanie, siku ya leo Mungu ameleta habari kwako. Hasemi sababu ya wale walipita, anasema sababu ya siku ya leo kutoka kwa mtumishi wake kupitia kwako. Anatuambia kama ni yeye tunamwabudu, tumwabudu yeye peke yake.
Amen.
Kama tunaenda kwa waganga, tutoke kwa kanisa tukae kwa waganga. Haleluya.
Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Ni kidhabahu gani ambacho umeinua kwa maisha yako? Kama umeinua kidhabahu cha Mungu wa ukweli, tumikia kidhabahu cha Mungu wa ukweli. Kama unainua kidhabahu cha miungu, unaambiwa tutumikie ile ya miungu. Haleluya.
Amen.
Ninashukuru Jehova sababu anasema kushindana na miungu. Kama wewe uko ndani ya Mungu wa ukweli, unaenda kuwaweka chini.
Amen.
Kama wewe uko na njia mbili, wataenda kukuangamiza. Haleluya.
Amen.
Kuna kuangamiza ukiwa wewe ushikani na mambo ya dunia, na kuna kuangamiza hiyo miungu, na kama umeshikanisha watakumaliza. Hii dunia mahali imefika, huwezi ukaelewa huyu ni nani. Watu wameingia kwa miungu, pastors wameingia kwa miungu, reverend wameingia kwa miungu, bishops wameingia kwa miungu, wewe umeingia kwa miungu. Huwezi ukapambanua ni nani anayeabudu Mungu wa ukweli. Lakini Elija pale, hebu tuendelee na hiyo maandiko ndio uone. Thank you Jehovah Shammah.
Nĩvo ĩndĩ Eliya wameie andũ, "Nyie, o nyie nĩ nyioka nĩtialĩte mwathani wa Yeova, ĩndĩ athani ma Mbaali nĩ andũ 450. Kwondũ wa ũu, nĩmatũnenge tũsalũ twĩlĩ twa mũewa, na manyuve kasalũ kamwe kwondũ woo ene, na makatilange ilungu, na kwilĩĩla ĩũlũ wa ngũ, na matikekĩe mwaki ungu. Nakwa ngathĩnza kasalũ kala kangĩ, na ngakailĩĩla ĩũlũ wa ngũ, na ndikekĩa mwaki ungu. Nenyu ĩkaĩlei syĩtwa ya ngai yenyu, nakwa ngeekaĩla syĩtwa ya Yeova, na Ngai ũla wĩsũngĩa na mwaki nĩethĩwe Ngai. Na andũ onthe masũngĩa na masya, "Nakwa nesa."
Haleluya. Mtumishi wa Mungu hakuwa na haraka. Maandiko ya Mungu inasema wale walikuwa wanamtumikia Baali ama watu walikuwa wanatumikia miungu walikuwa 450. Haleluya.
Amen.
Pale waganga walikuwa 450. Mtumishi wa Mungu alikuwa peke yake, alikuwa yeye na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na ile nashukuru Elija hakuenda pale na fujo, sababu alikuwa anajua yule Mungu anaabudu. Haleluya.
Amen.
Hakuwakataza kuabudu, aliwaambia tengeni sadaka, tengeni ng'ombe mbili ndama, na mimi nitatenga mbili, na yule Mungu ataenda kuteketeza na moto, huyo ndio Mungu tutaenda kuabudu.
Amen.
Elija Akawapatia nafasi, akawaambia anzeni nyinyi. Haleluya!
Amen.
Na akakaa pale kando, akaanza kuangalia, akaanza kuangalia. Aliwapatia ruhusa watoe sadaka, watolee miungu yao, na yeye akasema ni mimi nitatoa wa mwisho. Thank you Jehovah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inatueleza vizuri, inatuonyesha vile uko kwa wokovu na vile utamtetea Mungu wako na vile atakutetea.
Amen.
Walikuwa 450. Elija alikuwa peke yake, lakini Mungu alijionyesha. Haleluya!
Amen.
Elija hakusitasita. Mpendwa, nakwambia kama umeokoka, haleluya, sijui hiyo kitu iko na nini. Kama umeokoka, thank you Jesus. Felix, toa hiyo pete ulete hapa. Kama umeokoka, haleluya, mahali umekanyanga, mahali umekanyanga kwa kidhabau cha wachawi, kwa kidhabau cha miungu ya uchawi, hiyo miungu inashindwa nguvu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hata usitoe sauti, usitoe sauti wakati umekanyanga kwa hiyo ukoo ya uchawi, mamlaka ya giza, nashukuru Mungu inaendelea na kuteketea.
Amen.
Haleluya. Felix, haraka hiyo pete lete hapa. Haleluya.
Amen.
Sio wewe Julius, nimekutuma, lete hiyo pete hapa, weka pale kwa madhabahu. Haleluya, weka hapo. Tuendelee na masomo. Enda 25.
Na Elija amea athani ma Mbaali, "Ĩnyuvĩei kasalũ kamwe, na mũkyamba kũkathĩnza, nũndũ inyw'ĩ mwĩ aingĩ, na ĩkaĩlei syĩtwa ya ngai yenyu, ĩndĩ mũtikekĩe mwaki ungu." Na moosa kasalũ kala manengiwe, na makathĩnza, na meekaĩla syĩtwa ya Mbaali kuma kĩoko o kũvika katambanga, makyasya, "We Mbaali, twĩw'e, twĩw'e." Ĩndĩ vatyaĩ wasya kana ũmwe waasũngĩa. Na matũlĩla makĩthyũlũlũka kĩthembeo kĩla kyaseũviw'e.
Haleluya. Maandiko inaendelea na kutuonyesha nguvu za Mungu. Elija akawaambia, toeni yule ndama na mchinje, na mkichinja mchukue kuni muweke vizuri, mtengeneze jiko ya kuteketeza ile ng'ombe, ile sadaka yao. Na wote walifanya hivyo, lakini Elija akawaambia, msiweke moto, ombeni huyo Mungu wenu moto ikuje iteketeze, na mimi sitaweka moto. Yule Mungu wangu namwabudu, nitamuitisha moto. Yule Mungu atateketeza hii miungu, yule Mungu atateketeza hii sadaka tunatoa, ndiyo yeye tutamwabudu. Haleluya.
Amen.
Wakati umeokoka, wakati uko ndani ya Roho Mtakatifu, hakuna pawa ya kuzimu itakuweza na utakuwa na wasiwasi. Inawezekana Elija pale angewakemea akawaambia, endeni nyinyi mapepo. Akaanza kutoa sauti kama vile watu wengine wanafanyanga, we mchawi, teketea. Elija hakufanya hivyo, alijielewa. Kwanza kitu nampendea Elija, yeye alikuwa kwanza amejielewa. Tunaanguka sababu tunaabudu na hatujielewi, hatujielewi. Haleluya. Unakuta huyu ni mtu ameokoka, lakini ako na alama za kuzimu, ako na vitu za kuzimu, anasema ameokoka, anasema anaabudu Mungu. Wakati anateketeza kuzimu, inamuuliza, na wewe si uko na alama yangu? Haleluya!
Kwa nini wewe unanichapa makofi? Angalia ile tu ni mimi nimekupatia. Tena hiyo nguo yako, angalia ni mimi nimekupatia pesa ukanunua. Utamteketeza lini? Lakini Elijah ninampenda sababu alijielewa. Akajielewa yeye ana kitu ya kuzimu. Alikuwa anajijua yeye mwenyewe. Kuna watu ambao wanaokoka lakini hawajijui wao wenyewe. Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu unaona unashindwa na njia ya wokovu haraka, sababu hujawahi jielewa.
Amen.
Alikuwa anajielewa yeye mwenyewe. Ya pili, alikuwa anaelewa na yule Mungu tena anamwabudu. Tena alikuwa mcha Mungu, alikuwa anamuogopa Mungu, na alikuwa anaamini wakati nitainua mikono, hakika Mungu atashuka na atatenda mema.
Amen.
Haleluya. Kuna njia unaweza pitia za wasiwasi. Wewe uko na Mungu, lakini wakati mbali zinainuliwa unaanza kutetemeka. Badala zisitetemeke, unatetemeka. Haleluya. Tuendelee na safari ya maandiko. Haleluya.
Na kweethĩwa katambanga, Eliya amathekeea na kĩvũthya, na asya, "Ũkĩlyai wasya mũnene, nũndũ nake nĩ ngai.
Amen.
No ũnũkũsũanĩa kana nĩwathũkĩte vandũ, kana nũendete kyalo, kana no kwĩthĩwa akomete na mũvaka aamũkw'e." Na mookĩlya wasya mũnene, na metemanga na tũvyũ na tũwenzi, o tondũ meekaa, mũvaka nthakame yamathyũlũlũkĩla mũno.
Amen. Yes.
Na kweethĩwa kwathonoka katambanga, mathana kũvika ĩvinda ya kũthemba nthembo ya wĩoo, ĩndĩ vatyaĩ wasya, kana wa kũsũngĩa o na wĩva, kana ũla waona ta ũndũ.
Haleluya. Maandiko inaendelea na kunena. Hey. Pale walipotoa kafara, walipotoa ile sadaka yao, Elijah alikuwa anawachekelea. Walikuwa wameinua masauti yao, walikuwa wamejikatakata damu. Damu ilikuwa sasa inatiririka kwao, ndio miungu ipate kukunya damu yao. Elijah akawaangalia, akauliza, kwani Mungu wenu ameenda safari? Kwani Mungu wenu amelala? Simumwamshe? Akaanza kuwachekelea. Haleluya!
Amen.
Wakati uko ndani ya Mungu, wakati miungu inajiinua, unaipatia nafasi ifanye mambo yao, lakini kuna kuchekelea miungu. Elijah aliwaangalia vile wanafanya, lakini miungu haikutoa sauti, sababu maandiko inasema mifano hakuna siku itatoa sauti. Walikuwa wanaabudu mifano, walikuwa wanaabudu mairisi, walikuwa wanawapatia damu, na sababu ya miguu ya mtumishi wa Mungu alipokuwa amesimama katikati yao, alikuwa amekamata anga zao, hawakuwa wanajua, lakini kiroho Mtakatifu Elijah alikuwa amekamata anga zao, alikuwa ameshaziweka chini ya miguu yake, lakini akawaambia, sababu wao walikuwa wanaona kimwili, naye Elijah alikuwa anaona kiroho Mtakatifu. Akawaambia, fanyeni vitu zenu na yule Mungu ataachilia moto, huyo Mungu ndio tutamwabudu. Elijah alikuwa anajua hakuna miungu itaweza kumweka chini, lakini pale akienda kusimama kwa kile madhabahu ya kuzimu, anaenda kuiteketeza, anaenda kuiweka chini. Hakuwa na sita sita, hakuwa na wasiwasi. Haleluya, thank you Jesus.
Amen. Amen.
Oh, Jehovah Shammah. Miungu haina nguvu. Kuna kuchekelea miungu, kuna kuchekelea wale wachawi wanasimama kinyume na wewe, kuna kuwachekelea hata kama ni wakina nani, unapatiwa nguvu sababu unatembea na Mungu wa ukweli. Mungu Jehova. Haleluya.
Amen.
Thank you Jesus. Tuendelee na maandiko haraka.
Na Eliya amea andũ onthe, "Thengeeai." Na andũ onthe mamũthengeea. Na atũngĩĩa kĩthembeo kya Yeova kĩla kyaĩ kĩomboe. Na Eliya oosa mavia 12 kwĩanana na ũtalo wa mbaĩ sya ana ma Yakovo, ũla ndeto ya Ngai yamũkĩie ĩkĩmwĩa, "Syĩtwa yaku yĩkeethĩwa Isilaeli."
Amen.
Na aaka kĩthembeo na mavia asu syĩtwanĩ ya Yeova, na enza mũtaũ kũthyũlũlũka kĩthembeo, mũnene ũndũ ũtonya kwĩanĩa ithimi ila sya mbeũ.
Amen. Fika hapo. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema Elija kwanza akawaambia kujeni. Haleluya.
Amen.
Akawakusanyisha pamoja. Na pale ile ya muhimu alifanya, kwanza akarudishiana ile kidhabahu cha Mungu walikuwa wamevunja. Pale akaenda kwanza akamjengea Mungu kidhabahu. Haleluya.
Amen.
Akavunja zile sao, na pale akaanza kurudishianisha zile madhabahu za Mungu wa ukweli. Haleluya.
Amen.
Na pale akachimba mitaro. Haleluya.
Amen.
Elija akachimba mtaro. Haleluya. Akawaambia chimbeni mtaro. Thank you Jesus. Pale alipata nguvu za kuwa komanda. Haleluya.
Amen.
Mungu wa ukweli anaweza. Haleluya.
Amen.
Na maandiko inasema akachukua mawe 12 ya wana wa Israeli, wana wa Yakobo. Haleluya.
Amen.
Yule Mungu alimwambia jina lako litakuwa likiitwa Israeli. Haleluya. Mpendo ukiwa katikati ya Mungu ndani yake, majina yako inabadilishwa. Ile jina yako inabadilishwa. Yakobo hakuitwa Yakobo tena. Mungu alimuita Israeli, jina iko na nguvu. Pale tena kwa ile kidhabahu, haleluya, kwa ile kidhabahu cha Baali kilienda kikaanza kuvunjwa na nguvu za Mungu aliyoachilia ndani ya Yakobo. Ukiangalia Yakobo, maisha yake ilikuwa ya utumwa, sababu wakati alienda kutafuta bibi akasema, mjomba wangu, mjomba atanipatia bibi, mjomba wangu hata ninyima, sababu ni anti yangu. Nikifika kwake nikimwambia nataka Raheli, hatanipatia Raheli. Haleluya.
Amen.
Na akatoka akiwa tu ameamini, lakini pale kulikuwa na roho ya mapinduzi. Akaenda akafika akakuta mapinduzi ilitangulia mbele yake, ikaingia ngoo yake. Ngoo yake akamwambia, ndio unampenda Raheli, nitakupatia Lea. Lakini sio kupenda kwa roho ya Yakobo au Lea, alikuwa anataka Raheli. Mapinduzi ikaanzia pale, roho wa utumwa ukaanzia pale. Labani aliinua kidhabahu cha utumwa kwa maisha ya Yakobo. Ile kitu uko nayo inakusumbua, sio wewe umeinua, kuna wale waliinua kwako. Utumwa ulianzisha pale, utumwa wa wana wa Israeli ulianzisha kwa Labani, akamtumia Yakobo vibaya, hakumpatia chake, alimpatia ile hataki. Haleluya! Mapinduzi, Maroho ya diversion. Unaenda hivi, lakini unakuta pale ulikuwa unaenda unajikuta mahali ingine. Ulikuwa uende pale ufike, lakini unajikuta mahali ingine.
Patia Raheli. Na sababu alikuwa anampenda Raheli, akasema hata kama umenipatia Lea sawa, lakini nitatumikia vile umeniambia, nitatumikia, utanipatia Raheli. Haleluya. Akajazwa na roho ingine, sio ya kukata roho. Ndio hii sio ile nilikuwa nataka, hii nimeambiwa nitumikie, hakika nitatumikia. Haleluya.
Amen.
Na wakati alizaa Yusufu pale, akamzaa mwana Yosefu. Yusufu pale akiwa ndani ya wale my brothers, step brothers, wakaanza kumbeba vibaya, sababu ile kidhabao cha utumwa alizaliwa nacho kutoka kwa baba yake. Baba yake alifanyiwa utumwa. Tena Yakobo, Yusufu alipozaliwa, kile kidhabao kilimzaa kilikuwa cha utumwa, wakamweka kwa shimo, wakasema hii haifai, kwanza tumtoe pale tumuuze kama slave nchi ya Misri. Sasa ile kidhabao kilikuwa kinanena. Baba yake alipitia maisha ya utumwa ndio apate mama yake Yosefu kuzaa mtoto tena, akazaa mtoto mwingine, huyo mtoto akatumiwa njia ya utumwa
Amen.
na wakamuuza huko Misri. Kidhabao cha utumwa kinanena, lakini sababu Mungu alikuwa anampenda Yakobo, alikuwa amembadilisha jina lake, ile jina ya Israeli ikamtetea, ikatetea yule mwana wake Yakobo.
Amen.
Yosefu alipoenda huko Misri akasema, mimi sitafanya dhambi, mimi nitamtumikia yule Mungu wangu, sitaenda kinyume na Mungu wangu, hata kama niko katikati ya miungu, ile miungu itaenda kunyamazisha.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Alipoingia nchi ya miungu, yule Mungu wa ukweli mwenye aliita baba yake Israeli akaanza kunena ndani yake, akaanza kunena ndani yake. Pale zile ndoto yake ilizimwa, ikaanza kutimia Misri. Kuna watu wanazimanga ndoto zako, kuna watu wanazima ndoto zako mpendwa. Ndoto ya Yusufu ilizimwa na ndugu zake, lakini sababu Mungu anasema chenye nimeweka kwako, chenye nimeachilia kwako, hakuna wa kufunga. Revelation 3:8 inasema, angalia, nimeweka mlango mbele yako ambao umefunguliwa na hakuna wa kufunga.
Amen.
Haleluya! Ile neno ilinenwa na Mungu kwa kizao cha Yakobo ikaenda ikatimia kwa yule mtoto wake Yosefu, sababu alimwita Israeli, akamwita baba wa taifa. Jina ya baba wa taifa. Wakati alifika kule Misri, nguvu za Farao, nguvu za miungu ya Farao zote zikaanza kusambaratika, sababu kuna teritori ingine ya Mungu imeingia pale. Mungu wa kweli akaanza kuteketeza miungu ya Misri.
Amen.
Pale akaota ndoto, ile ndoto akiwa slave, akaenda akaiota pale kwa Misri. Haleluya, thank you Jesus.
Mm.
Ile kanzu walikatakata, wakamwagilia damu, wakapelekea baba yake. Alienda akaikuta tena Misri inamgoja.
Amen.
Haleluya! Farao akamweka kanzu, akamvalisha kanzu, kanzu ya maana, akampatia pete ya maana ya dhahabu. Maisha ya Yusufu ikaanza kuinuliwa. Haleluya!
Amen.
Na ndiyo sababu wakati Elija, sababu ile jina ya Yakobo ilikuwa na pawa, akaanza kujenga kanisa la Mungu na mawe 12, sababu ya ile jina ya Yakobo, sababu ilikuwa Mungu wa Israeli.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Akaanza kujenga, akaweka mawe 12 pale, akawaambia mwakilieni mawe hapa. Haleluya!
Amen.
Utaendelea na hiyo maandiko, mwakilia mawe hapa, mwakilia Mikono yao. Hakuitikia afanye na mikono yake. Kwa nini? Wasiseme yeye ni yeye ameweka mapepo. Haleluya. Unajua wakati umeokoka sana, mchawi anakuona wewe ndio mchawi mkubwa. Na ninafurahia hata ukijenga nyumba, ukikaa ndani ya Mungu atakubariki, hautaandika security. Mkubwa hautaandika security. Wataongopa. Wataongopa. Hakuna kitu watarusha pale, hakuna kitu watachukua hivi, sababu wanasema achana na huyo ni mchawi. Ukibeba kitu kwake, na usione kama hawakujaribu. Kuna kujaribu walijaribu, kuna kile waliona. Mungu wetu ni mkubwa kuliko waganga. Mungu akikufungia nyumba yako asunguke ipi, hakuna mchawi anaweza. Haleluya. Thank you Jesus. Akawaambia mwagilieni maji mitungi ine pale, ine pale, ine hii pale, ine pale. Sasa hiyo ni mitungi 12. Nguvu za wana wa Israeli za Yakobo. Haleluya. Akajengea Mungu kidhabahu. Kile walikuwa wamembomoa, akaanza kurudishiana, akaanza kuambia Mungu ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Na pale akawaambia, leteni, jengeni jiko hapa, leteni kuni, wekeni kuni hapa, leteni yule ng'ombe, haya chinjeni, wekeleni juu ya kuni. Haleluya. Na Mungu akatumia Elija. Elija akasema, akaambia Mungu wake, na siku ya leo Mungu kukajulikane kwa wana wa Israeli, wewe ni Mungu wao. Haleluya. Haleluya. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, onekana. Walipokuwa pale wakaona moto umeshuka. Haleluya. Ukateketeza kile kidhabahu. Miungu ya Baali ikateketezwa, ikateketezwa yote. Wale watu wakasema, hakika tumwabudie ni Mungu wa Elija. Hakika Mungu ni Mungu, anastahili kuabudiwa. Haleluya. Pale Elija akapata nguvu, akatoa amri, akasema wale waabudu Baali wapelekwe wakachomwe, wakateketezwe. Haleluya. Mpendwa, nakwambia, ninaona watu wanacheza na maisha yako. Ninaona watu wanainua miungu ya Baali. Kuna watu wanaenda kwa bahari huku ndani chini ya maji, sababu ya jina yako wateketeze. Kuna watu wanaenda kwa waganga wakubwa, hawataki kusikia masomo kwako, hawataki kuona maendeleo kwako, hawataki kuona umeinuliwa. Siku ya leo nakuletea ujumbe mpya, kama yule Mungu unaabudu wa ukweli anaenda kukutetea, anaenda kukutetea, anaenda kuachilia moto kwa maisha yao, ile wanakutumia vibaya, anaenda kuteketeza miungu yao. Simama na Mungu wako, ambia Mungu, niko mahali hapa, Jehova nakuhitaji. Angalia ile kazi yako, haleluya, ile cheo yako wanakuingilia. Oh Jesus. Mokopa. Kuna maneno, kuna maneno kwa kazi. Kuna watu wamepanga ufukuzwe. Kuna watu wanakuendea kinyume. Hata ni Mungu amekuleta hapa. Sijawahi kaa na wewe, sijawahi kuona, sijawahi ongea na simu yako, hujawahi niona. Sawa? Kama unakuja huko, sawa, dereva. Haleluya. Kuna njama. Saa ingine unaamka unasikia hasira mingi, unasikia sitaki kufanya hii kazi. Ha? Unaona ile kukwasika. Sio wewe, sio wewe, sio wewe. Saa hii tuko hapa, kuna roho imetumwa ndani yako ikutenganishe na kazi yako. Hata wewe sio mgonjwa, Wewe masukari, pressure, ukiamini leo hautameza dawa.
Mm.
Amen.
Mm.
Sijui kama tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Kuna yule alikuwa anaitwa, alikuwa askari mkubwa, Kolinelo. Kolinelo alikuwa na cheo. Kolinelo alitenga maisha yake, akaangalia mabunduki, akasema hii mabunduki nitamtumikia Mungu wangu nikiwa na hii mabunduki, kwanza napitisha Mungu wangu mbele.
Mm. Mm.
Akaanza kutoa misaada, akaanza kutenga siku, anapanda kwa chumba chake cha juu, anapika makoti, anamwabudu Mungu, anamulilia Jehova. Na Mungu akatumana, akaambia malaika, kutana na Kolinelo, mwambie ile kilio na ile misaada ametoa, hakika maombi yake nimeyasikia.
Mm. Mm.
Thank you Jesus.
Amen.
Siku ya leo anga zimepinduka katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Dereva, anga zimepinduka
Mm.
huko Kilungu. Kwa nini wako na hiyo maneno huko Kilungu?
Hallelujah. Uh-huh. Uh-huh.
Waambie huko wataona maajabu.
Hallelujah. Mm.
Wanakamata
Mm. Mm.
maendeleo, wanakamata maendeleo. Mshahara unapata, mshahara unasema nafanya hii, lakini unakimbia kama maji kwa mto. Sijui ni ukweli ama ni uongo. Mkubwa, saa hii ungekuwa mbali sana, lakini pesa zikiingia kwako kwa mikono zinakuwa makaratasi.
Mm.
Usishangae, sio mimi.
Mm. Mm.
Zinakimbia. Ndio hizi ziko mikononi. Kuna kisirani kinaachiliwa kwa ofisi yako, hata kama ni pale, lakini kitofu hawakutaki. Kitofu wananena mabaya. Tena kuna wale wanakuendea, nataka hii pesa yote, sijui ni akina nani, unawajua, sababu ni wako. Miungu kuinuliwa kwa maisha yako.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Kilungu tutakaona. Ha? Kataa hiyo mikosi.
Mm.
Kuna njia ingine inaenda kufunguliwa katika jina la Yesu.
Mm. Amen.
Hata wewe unatamani kupanda juu, lakini inashindikana. Inapitia hivi, inakaa hivi. Hapa panakaa hivi. Unaona unaenda hivi, lakini inakaa hivi. Haleluya.
Amen.
Fukuza stress. Hiyo ni laana iliachiliwa kwako ikumalize. Fukuza yote. Badala uone maisha, akili yako unaona kifo. Hujui Mungu alikutuma huku kwa watu. Hujui hiyo kazi haikuwa yako, ilikuwa ya Mungu. Tangu uzaliwe, hata Mungu alikuwa anajua utafanya hii kazi. Lakini maisha yako imekamatwa hivi, imekamatwa kwa kitini hivi. Unataka kufanya vizuri, lakini unakuta umefanya vibaya. Ni ukweli. Good. Unataka kufanya hii, lakini unakuta vile nilikuwa nataka sio vile. Lakini nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Zile mbali zimeinuliwa kwa maisha yenu, zinaenda kuteketea katika jina la Yesu. Ukitaka cheo, Mungu anakupatia cheo.
Ukitaka kuinuliwa, angalia Mungu. Ukitaka familia yako iende mbali, angalia Mungu. Elija alienda pale akateketeza. Walitoa ng'ombe mbili, hata yeye akasema natoa mbili. Haleluya. Tena akawaambia ni nyinyi mtachakua. Thank you Jesus. Haleluya. Na pale akaenda akaita Mungu, akaachilia moto ukateketeza. Kuna kidhabahu kimeinuliwa kwa maisha yenu, kidhabahu ambacho kinasema utaenda mbali, lakini kama umejielewa siku ya leo, kuna kwenda kufunguka milango ya ajabu. Wale wachawi wanaenda kuteketezwa, hata kama ni wakina nani, wataenda kuona Mungu wako ameshakuinua katika jina la Yesu. Oh Jesus, thank you Jehovah Shammah. Pale walikufungia siku ya leo, Mungu anasema walikuwa 450, lakini Mungu anakuona uko peke yako, unasema mimi siwezi. Mungu anasema unaweza. Sema mimi nitaweza katika jina la Yesu. Angalia vile mashetani wanakuzunguka, angalia vile wamekamata watoto wako, angalia vile kalakala kwako kuko, angalia wewe mgeni vile kuko, angalia vile maisha inakamatwa, angalia vile wanakufunga. Siku ya leo kama unaamini, Mungu anaachilia moto, moto unaenda kuteketeza kuzimu, hata kama pale uliko sio kwako, Mungu anaenda kuachilia amani katika jina la Yesu. Mungu amewapatia praise ndio waipe. Haleluya. Ila maisha yako unapitia makali, Mungu ameachilia praise kwao ndio waendelee na kupraise. Wa praise waseme mutano, wa praise waseme hivi, wa praise waseme wanaimba wimbo, wanainua mikono waimbe wimbo, watafikia kuabudu na worship. Bali wamefika worship, hapo ndio wanaishia katika jina la Yesu. Sifu Bwana sababu ya praise yao. Ambia Mungu ni asante. Ukitembea kwa soko ni wimbo wako, kwa kijiji ni wimbo wako, kila mahali unatembea ni wimbo wako. Wimbo unakuja kuisha, waingie kwa worship. Worship inakuja kuisha pale wanapotea wote katika jina la Yesu. Oh Jesus, Jehovah Shammah. Thank you Jehovah Jireh. Oh Jesus. Unahangaika sana, unahangaika kwa kazi yako, unahangaika kwa mapato yako, wamekamata mshahara wako. Wakati unapata mshahara, mshahara wako unaharibika wote. Ulikuwa umepanga nitanunua gari, gari inapotelea kwa mikono. Kusomesha ni shida. Mungu anasema anaachilia nguvu zake, wataenda kujua ya kwamba wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Ile jina wanakuita nickname, unajua wanakuita kwa nini? Sababu jina yako hawawezi wakaifikisha. Usikasirike. Wakikuita matope, hawawezi wakafikisha Mwikali, hawawezi wakafikisha Judy, hawawezi wakafikisha jina yako, hawawezi. Ndio sababu wakasema tukimuita matope, hakika matope tutatoboa. Waambie wakuite umbwa, waambie wakuite mtu wa mapepo. Kuna yule Mungu ako juu ya mapepo, anaenda kuiweka chini katika jina la Yesu. Oh Jesus, haleluya.
Amen.
Wakati unataka kuwekelewa kitu hapa, wanaenda kinyume, wanasema hakuna. Wakati unaenda kupanda, wanasema hakuna. Waambie unaenda kupanda katika jina la Yesu.
Jina la
Kuna cheo unaenda kuinuliwa, kuna maisha unaenda kupatiwa, kuna kupendwa unaenda kupendwa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Jina.
Walimuinukia Danieli, wakasema huyu Danieli tukiambia andaliwe, tukimwambia ako na makosa hata kumbali, lakini tukimwambia mwenye ataabudu mifano apelekwe atupwe kwa tundu la simba, Danieli tutamshika.
Haleluya!
Amen.
Hao watu wanatafuta watakushika na nini? Na ninafurahia kama ulikuwa wewe unaenda mahali na umejikuta kwa kanisa. Shukuru Mungu sababu amekuondolea mikosi. Alikuwa anataka kubadilisha maisha yako siku ya leo. Kuna watu wengi walikuwa wanataka kuja kanisa, wanasema sitakuja, na wamejikuta kwa kanisa. Hata kama umetoka Nairobi, shukuru Mungu sababu siku ya leo kuna mambo mapya unaenda kupokea katika jina la Yesu. Oh, Jehova Shama. Lakini Danieli akakataa, akasema afadhali nifukuzwe huko juu, lakini najua Mungu wangu hatanifukuza. Cheo cha Dalio anifukuze, lakini mimi natetewa na Mungu. Haleluya! Ambia Mungu nitetee. Thank you, Jehova Shama. Oh Jesus, inua mikono yako useme Mungu anaweza.